Takwimu za bei ya vyakula zinaonyesha bei ya vyakula ulimwenguni imepanda kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ambayo imechangia maisha kuwa magumu. Biashara ya nafaka hunoga kila wakati licha ya uhifadhi wake kutokuwa wa gharama, ila kwa sasa imegeuka na kukosa thamani. Bei yake imeathirika sana huku wafanyi biashara wasijue la kufanya.
Kwa sasa bei iko juu ya cereals. Tuseme mahindi, maharagwe iko juu.
Kitu moja imechangia sana sana cereals kupanda juu ni kukosa mvua. Sahii hakuna mvua na dunia mzima iko na njaa. So mahali wanauziwa cereals inauzwa kwa bei kali, na sasa wakija wanatuuzia kwa bei iko juu.
Wanunuzi nao wanatoa lalama zao kwani bei ya bidhaa hiyo imepanda maradufu ikilinganishwa na hapo awali. Hii ni kutokana na hali ngumu ya maisha inayochangiwa sana na ukosefu wa ajira. Kwa wengi, mapato yao hayamudu mahitaji ya kila siku, huku makali ya korona, bei ghali ya mafuta ya petroli na kupungua kwa mvua zikiwa ni kati ya changamoto za kufanya kudorora kwa biashara hiyo.
Bei ya cereals imeenda juu sana. Last year ilikuwa chini, lakini sasa ni kama imeenda double mpaka tunasikia maisha ikiwa ngumu sana. Kama mimi nauzanga kitunguu nikipata interest ya 200 shillings, hiyo nanunua tu mafuta ya kukula ama nanunua kilo moja ya maharagwe ama nusu, alafu pesa imeisha. Kwa hivyo vitu zimeenda almost double, so maisha tunaona imekuwa ngumu.
Ni jukumu la serikali kupunguza bei ya petroli ambayo imeathiri biashara nyingi. Wakulima nao hawakusazwa, kwani wengi wamelegeza juhudi zao katika kilimo.
Tunaomba kama serikali inaweza teremsha vitu ndio maisha ikue rahisi.
Kuna uwezekano itakuwa ikipanda tu kila wakati sababu hakuna mvua na kwenye mahindi zinatoka. Kwanza tukichangia upande wa petroli imekuwa juu, transport imekuwa juu. By the time zifike huku mahindi itakuwa juu, so itaendelea tu na kupanda, sioni ikipungua unless kunyeshe na mafuta tu ishuke bei, labda sasa ndio inaweza shuka bei mahindi, bei ya mahindi. Zushie bei ya petroli cause ndio inaleta hizi vitu zote zipande juu. Tuseme tu ndio inaleta, lakini hatutasema ni bei ya petroli ndio inachangia, pia mvua tu inachangia, lakini vyenye naweza advise watu ni turudi kwa mashamba, tutie bidii pia kwa mashamba. Tumeacha juhudi za kutia bidii kwa mashamba, sababu tukitia bidii kwa shamba chakula inaweza shuka, sababu kila mtu ako kwa shamba na amepanda tuseme ni mahindi, maharagwe, at least tukue chakula inatoka pande nyingi kwa wingi kama mashambani.
Kutokana na hali hii, huenda bei ya bidhaa hizi ikaendelea kupanda kila wakati. Brian Nzioki, Undugu Biashara.